Wa habari za kufunguliwa kwao, KUUTANGAZA mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawatangazia mwaka huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa na ni siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ni siku ya kisasi cha Mungu wetu. Mungu atapigana na maadui zako. Mungu atapigana na waliokupiga. Mungu atapigana na waliokuloga. Mungu atapigana na waliokuweka vikwazo mbele yako. Mungu atapigana na waliopigana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka uliokubaliwa na hii ni siku ya kisasi. Lazima nguvu za giza zipate pigo. Lazima nguvu za giza zipate pigo. Yote yanayokufuata kutoka kwenu yapate pigo kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ni siku ya kisasi. Ni siku Mungu anasimama na mtu aliye Sayuni. Haleluya. Wewe uliye Sayuni, uliyesimama Sayuni, Bwana anakwenda kusimama na wewe, na hii siku itakuwa ni siku ya kisasi. Bwana anakwenda kupigana na adui zako. Bwana anakwenda kupigana na wale waliopigana na wewe, walioweka tanzi mbele yako, Bwana anakwenda kushughulika nao. Walioweka vifungo mbele yako, Bwana anakwenda kushughulika nao. Waliokuwekea mambo yasiyofaa, Bwana anaenda kupigana nao kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni siku ya kisasi kwa mtu aliyemtegemea Mungu. Ni siku ya kisasi. Haleluya. Haleluya. Walioandaa mauti yako wanakwenda kufa kifo chako. Waliopigana na wewe Bwana anaenda kuwapiga kwa radi kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwekea mitego ili usivuke, Bwana anaenda kupiga mitego yao na kuitegua, na hao watu wanapata mapigo yao kwa jina la Bwana. Hiyo ndio kazi ya Bwana anayoenda kufanya kwa mwaka huu kwa ajili ya kufungua baraka za watu hapa, kwa sababu baraka zingine ni ngumu sana kufunguka kutokana na vifungo vilivyofungwa katika maisha yako. Mikataba yote ya kwa wazazi wako tunakwenda kuichoma kwa moto. Mikataba yote, maagano yote ya kule kwa baba zako tunakwenda kuichoma kwa moto. Tunakwenda kuyachoma kwa moto. Maroho yote yaliyoagizwa kukufuatilia tunapiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Maadamu wewe ni mwana wa Sayuni, Mungu anaenda kupigana na maadui zako. Mungu anaenda kuteketeza adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Tangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi kwa Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Unajua maneno haya yanasemwa na Bwana katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Siku ya kisasi. Haleluya. Siku ya kupigana na maadui zako. Siku ya Bwana kuteta na walioshika baraka zako. Siku ya Bwana kuteta na walioshika watoto wako. Siku ya Bwana kuteta na walioshika mumeo. Siku ya Bwana kuteta na walioshika mkeo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku ya Bwana kuteta kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Namuona Bwana akishughulika na watu hapa kwa jina la Yesu. Naona nguvu za Mungu zikishughulikia watu hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi ni nguvu za miaka mingi. Wewe uliyepita katika mateso ya siku nyingi, Bwana anaenda kukufariji kwa faraja kuu. Bwana anaenda kukufariji kwa faraja kuu. Rabaribikandolomosaka. Haleluya. Haleluya. Bwana anaitaka imani yako. Bwana hajalishi sana na wasiwasi wako. Bwana anaitaka imani yako. Unatakiwa kuwa na imani thabiti kwamba yale usiyoweza kwa akili zako Bwana atayaweza. Yale usiyoweza kwa akili zako Bwana atayaweza. Yale ambayo kwa nguvu zako hukuweza kuyafanya Bwana anaenda kuyafanya. Kwa kuwa maisha yako yanaenda kufunguliwa, baraka zako zinaenda kuonekana, makusudi ya Mungu yanaenda kutimizwa katika maisha yako. Lakini ondoa mizigo ya shetani katika maisha yako. Ondoa mizigo ya shetani. Sijifanye kama hujui. Ondoa mizigo ya mashetani. Uchungu ni mzigo wa shetani. Kama unaubeba Mungu hawezi kubeba na wewe ubebe. Haleluya. Mungu amekuja kuwafungua watu wanaoamini. Haleluya. Wanaoamini wataacha uchungu, wanaoamini wataacha vita, wanaoamini wataacha kasoro zao. Haleluya. Haleluya. Watasimama, watakuwa na yaliyo ndani yao, bali watasimama na Mungu wao kwa imani na kwa kusadiki katika jina la Bwana Yesu.
Kuna mashetani waliokukumbusha mabaya. Anakukumbusha mabaya ya mkeo, mabaya ya mumeo, mabaya ya ndugu yako, mabaya waliokufanyia mabaya. Ondoa haya. Haleluya. Hayo yaweke kando. Haleluya. Mungu hawezi kwenda na watu wenye mizigo yao. Unatakiwa ufunguke kutoka vifungo hivyo kwa jina la Bwana Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya. Na ni siku ya kisasi. Mungu amekupa siku hizi kuwa siku za kisasi ili Bwana apigane na maadui zako, ili Bwana apigane na waliokushika kuanzia mwanzo, ili Bwana apigane na waliokufunga kuanzia mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Biblia inasema KUUTANGAZA mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu na mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Taji ya maua badala ya majivu na mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Haya ndiyo Bwana aliyoniagiza kuwatabiria watu wake walio Sayuni, watu wake waliosimama naye. Haleluya, haleluya. Haijalishi umelia muda gani, lakini Bwana amesema nikuagizie mafuta ya furaha badala ya moyo mzito. Haleluya, haleluya, nikuagizie. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Hapo hakusema ni watangazie, kuwaagizie. Jamani, ninawaagizia mafuta ya furaha badala ya moyo mzito. Ninawaagizia mafuta ya furaha badala ya moyo mzito. Ninawaagizia kutoka kwa Bwana, viwapate kwa jina la Yesu, viwapate kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa moyo mzito ukaondoke, moyo mzito ukaondoke. Bwana akakupake mafuta ya furaha, Bwana akakupake mafuta ya furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaka mzima umekuwa na moyo mzito, huwezi kusamehe, huwezi kuachilia, kila siku unakumbuka, kila siku unakumbuka. Haya Bwana amesema nikuagizie. Haleluya, haleluya, nikuagizie kutoka mbinguni. Haleluya, tuko pamoja. Waagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Wewe unayelia kuanzia sasa kutoka kwa Bwana na kuagizia taji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Taji ya maua badala ya majivu. Taji ya maua badala ya majivu. Maua ni pamoja na mavazi. Maua ni pamoja na vitu vizuri kutoka kwa Bwana. Bwana atakubadilisha kwa vitu vizuri. Atakupa vitu ambavyo roho yako inatamani. Taji ya maua itakuwa juu ya watu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amesema nikuagizie, na waagizia taji ya maua kuanzia saa hii. Na waagizia taji ya maua kuanzia saa hii. Kanisa la Bwana, na waagizia taji ya maua badala ya majivu, na waagizia taji ya maua. Pokea taji ya maua kutoka kwa Bwana. Pokea taji ya maua kutoka kwa Bwana. Vaa taji ya maua kutoka kwa Bwana. Bwana amesema niwaagizie. Haleluya. Haleluya. Niwaagizie, sio kutoka Amerika, kutoka mbinguni. Haleluya. Hey, wadada wapewe taji ya maua, wandugu wapewe taji ya maua, watoto wapewe taji ya maua, nyumba zao zipewe taji ya maua, maisha yao yapewe taji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Mahali pa huzuni na masikitiko, sasa ukapokee furaha, ukapokee furaha kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Waagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Umeomboleza muda mrefu sana. Haleluya. Ninakuagizia mafuta ya furaha kutoka kwa Bwana. Ninakuagizia mafuta ya furaha kutoka kwa Bwana. Ninawaagizia mafuta ya furaha kutoka kwa Bwana. Ninawaagizia mafuta ya furaha kutoka kwa Bwana. Ile huzuni na masikitiko vyote vikaondoke. Mafuta ya furaha kutoka kwa Bwana badala ya maombolezo. Kila aliyekuwa akiomboleza Sababu nimeagizwa kukuagizia. Haleluya. Nawaagizia vijana mafuta ya furaha, nawaagizia wanakwaya mafuta ya furaha, nawaagizia wahubiri mafuta ya furaha, nawaagizia mama mchungaji mafuta ya furaha, nawaagizia madaraja mafuta ya furaha, nawaagizia wadada wote mafuta ya furaha, watoto wote mafuta ya furaha yawe juu ya vichwa vyao, wadugu wote mafuta ya furaha yawe juu ya vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta ya furaha yakamiminike kwa wingi juu yako kuanzia leo. Waliokuwa wakikuona na huzuni na maombolezo wakakuone sasa na mng'ao na kicheko na furaha na faraja ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa utabiri wa Bwana unatimia juu ya maisha yako. Rabari vikandala masaka roka bori vikandolo mosaka. Lazima mwaka uwe na mabadiliko makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuwaagizia waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho nzito. Haleluya. Nimeambiwa nikuagizie vazi la sifa kutoka kwa Bwana badala ya roho nzito. Vazi la sifa, pokea kutoka kwa Bwana vazi la sifa. Vaa kuanzia saa hii vazi la sifa, toka wewe mguu mpaka utosi wa kichwa. Vaa vizuri, hakikisha limekukaa vizuri. Vazi la sifa, vazi la sifa na wala sio roho nzito. Vazi la sifa. Sema sasa, nimevaa kwa jina la Yesu vazi la Bwana ambalo nimekuagizia kutoka mbinguni kwa siku hii iliyokubaliwa na Bwana. Vazi la sifa, vazi la sifa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maana yake ni ili usionekane tena kama ulivyokuwa mbele za Bwana. Tuko pamoja? Usionekane tena kama ulivyokuwa, kwa sababu umekuja kwa huzuni miaka yote mbele za Bwana. Bwana hataki uje tena kwa huzuni, anataka uje na vazi la furaha. Haleluya. Akiuangalia uso wako aone unameremeta yale mafuta ya furaha. Akikuangalia mavazi yako anaona una vazi la furaha unapotembea mbele za Bwana. Ni wakati wa kuondoa moyo mzito na kuvaa vazi la furaha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kusema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Kuanzia sasa umepata kuitwa mti wa haki uliopandwa na Bwana ili apate kutukuzwa. Haleluya. Umepandwa leo katika nyumba ya Bwana ili Bwana apate kutukuzwa. Ndio maana ameamua kukuvika vitu vyake ili apate kutukuzwa. Atatukuzwa kwa kufanikiwa kwako, atatukuzwa kwa kuzaa, atatukuzwa kwa kupata baraka, atatukuzwa kwa kupata mashamba, atatukuzwa kwa kupata magari. Utaitwa mti uliopandwa na Bwana ili apate kutukuzwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Afya yako lazima itamtukuza Bwana. Hali ya mafanikio yako yatamtukuza Bwana. Hali ya amani yako itamtukuza Bwana. Uzazi utamtukuza Bwana. Haleluya. Kuna mambo Mungu atayafanya mwaka huu ya ajabu ili Mungu apate kutukuzwa mwenyewe katika maisha ya watoto wake. Tuko pamoja, tuko pamoja. Biblia inamalizia pale kwamba nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, tapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, tatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa ukiwa kizazi baada ya kizazi. Haleluya, haleluya. Ni maana yake Bwana atabadilisha historia ya maisha ya watu hapa.
Mambo yaliyokuwa hayakujengeka muda mrefu. Utafanikiwa kwa baraka ambazo hukuzipata muda mrefu. Zile baraka ambazo muda mrefu hujazipata sasa umezipokea kwa jina la Yesu Kristo. Zile baraka ambazo hujazipata muda mrefu sasa Mungu ameenda kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo kitakapoonekana kitu cha ajabu katika maisha yako. Hii naomba usimame na huo ushuhuda wa Mungu. Haleluya. Naomba msimame na huo unabii wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu wale watakaosimama ndio hao watakaofanikishwa na Mungu katika mwaka huu. Tuko pamoja. Mwaka wa malipo ya Bwana. Haleluya. Kwa ajili ya watu wake. Je, umeamini kwamba ni mwaka wa malipo kwako? Wangapi wameamini? Haleluya. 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 Bwana ameshavunja roho nyingi hapa. Haleluya. Bwana ameshaondoa mambo mengi na kutengeneza mambo mengi hapa. Haleluya. Anataka watu waliodaka vizuri na kuamini tu. Tuko pamoja kwa kuwa Mungu anaenda kufanya mabadiliko katika maisha yako. Tuko pamoja. Haleluya. Ni siku ya kwanza kabisa ya mwaka 1900, 2015. Samahani. Haleluya. Haleluya. 2015. Haleluya. Siku ya kwanza kabisa Bwana ametabiri mambo makuu kwa ajili ya kanisa lake. Bwana amesema mambo makuu kwa ajili ya maisha ya watu. Bwana amesema milango, amefungua milango mikubwa kwa ajili ya maisha ya watu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Hao wanyenyekevu nawahubiria habari njema, waliofungwa wafunguliwe kama hivi, watangazia mateka uhuru wao, waganga hao waliovunjika moyo na hao waliao katika Sayuni kuwaagizia hao waliao, kuwaagizia ili wapewe mafuta ya furaha. Biblia inasema waagizie hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya moyo mzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili Bwana apate kutukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Okay, fungua kinywa chako, mwambie Bwana nayapokea kwa moyo wangu wote. Mwambie Bwana nayapokea kwa moyo wangu wote. Mwambie Bwana nayapokea kwa moyo wangu wote. Endelea kusema kwa bidii, mwambie Bwana nayapokea kwa moyo wangu wote. Unabii huu ni unabii kwa ajili yangu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya maisha yangu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya nyumba yangu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya ndoa yangu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya kanisa langu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya watoto wangu Bwana. Unabii huu ni unabii kwa ajili ya njia zote za mafanikio katika maisha yangu Bwana. Unabii huu umenena wazi na moyo wangu Bwana. Unabii huu umenena nami Bwana kama lilivyo. Unabii huu Bwana ni kufunguliwa kwangu jumla. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwaka wa urithi wangu kupokelewa. Mungu mkuu, mwaka wa kufunguliwa kwangu Bwana, ni mwaka wa kupata mema kwangu, ni mwaka wa kupata miujiza kwangu. Baba mwenye rehema, asante kwa sababu maneno uliyoyasema Baba yatarudi bure, yatafikirishwa kama ulivyonena. Nami nimeamini, nami nimeamini, nami nimesadiki, nami nimesadiki ya kwamba huu ni mwaka wangu.
Fanya kazi yako kwa moyo, waliokubali, walioamini, waliosadiki, hata wageni kutoka mbali waliosadiki. Mungu mwenye rehema, unabii huu ni wa kwao, kwa kuwa wameamini, kwa kuwa wamesadiki, wanaenda kupokea kutoka kwako baraka zao mwaka huu, malipo yao mwaka huu, mashamba yao mwaka huu, majumba yao mwaka huu, oh, waume zao, wake zao. Baba mwenye rehema, unakwenda kutenda mambo makuu kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa wao kusadiki, asante kwa kuwa wamesadiki kwa moyo wao wote, kwa mioyo yao yote. Rabari bikandoro mosaka, rikabori bikandoro mosaka, babashira, ribabori abakata masika, rabori bikandoro mosaka, ribabori bikandoro mosaka. Endelea kuinua mikono yako, endelea kumwambia Bwana asante, endelea kumshukuru Bwana kwa kile kitu ambacho unajua Mungu amefanya muujiza wa kwanza katika maisha yako. Mwambie Bwana nashukuru kwa sababu katika hitaji hili leo umenijibu. Mwambie Bwana kwa habari ya hitaji lile lililokuwa zito sana, mwambie hili ndilo la kwanza, nawe Mungu umenijibu. Mwambie Bwana umenijibu, unimelia kwa muda mrefu, lakini sasa umenijibu kupitia neno lako. Pokea kwa imani, pokea kwa imani muujiza wako leo ukafanikiwe, muujiza wako leo ukafanikiwe. Bwana amenitaja kuwa mtu wa kufanya miujiza na ishara, nimewekwa kwa ajili ya ishara na miujiza mingi kwa ajili ya watu watakaosadiki. Leo pokea muujiza wako. Leo ni siku ya kuanza kupokea muujiza wa kwanza. Leo ni siku ya kuanza kupokea lile hitaji gumu sana ambalo lilikuwa zito, ambalo limechanganya sana maisha yako. Leo ni siku ya kupokea. Wanaotaka uzazi wapokee mapacha kwa jina la Yesu, wapokee baraka zao kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kupokea kile ambacho umemuuliza Mungu kwa muda mrefu. Kama ni baraka, basi pokea mara tatu, pokea mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Ribikandoromosaka, mikaboria makandalabasaka, ribaboria bakandoromosaka, ribaboribikandoromosaka. Sasa ni wakati wa kupokea. Pokea vitu vyako kwa imani, pokea vitu vyako kwa imani, kusanya vitu vyako maishani mwako kwa imani. Pokea watoto wa imani, pokea watoto wa muujiza, pokea baraka zako, pokea elimu ya muujiza. Mwanafunzi uliyeko mahali hapa ambaye akili zako zilikuwa hovyo hovyo, pokea muujiza wa ufahamu wako. Kuanzia sasa utakuwa namba moja kwa jina la Yesu. Amini kuwa namba moja, amini kwamba utakuwa katika level ya kwanza kabisa ya mitihani yako kwa jina la Yesu. Amini jambo jipya, amini kwa habari ya maisha yako kijana, ya kwamba maisha yako yamefunguliwa kuanzia saa hii na hakuna kitakachobadilika katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Ulikuwa unataka kazi nzuri, pokea kazi nzuri kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa mshahara. Bwana anataka tu watu wenye kuamini. Pokea kazi nzuri. Mwambie Bwana anapokea kazi yangu. Mwambie Bwana anapokea kazi yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ulitaka utumishi wa kumtumikia Bwana, leo ni siku ya kupokea utumishi wa kumtumikia Bwana, kwa kuwa wengine wana wito mkuu wa kumtumikia Bwana. Pokea utumishi kamili wa kumtumikia Bwana. Pokea utumishi kamili, utumishi ulio na ujasiri, utumishi ulio na ujasiri, utumishi ulio na ujasiri, usio na uoga. Bwana akakupa utumishi wa kumtumikia wewe ambaye ulijua kabisa ya kwamba ulihitaji ya kwamba Bwana afanye mambo makubwa, afungue milango ya mashamba. Umechoka kukaa kwenye nyumba za watu, Bwana afungue viwanja na akupe nyumba kwa jina la Yesu. Kuna wengine ambao wanahitaji kweli kweli la gari. Kama unahitaji la gari, leo ni wakati wa kupokea kwa imani, kwa kuwa mwaka huu ndio mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi. Baba, ninapokea baraka zako zote kwa ajili ya kanisa lako. Ninapokea baraka zako zote kwa ajili ya kanisa lako. Kuanzia sasa milango yote Bwana ikapate Mungu wa milele kuonekana wazi wazi kwa ajili ya kanisa lako. Kanisa lako Bwana likajazwe, na kuanzia sasa kanisa lako likawe overflow, overflow katika jina la Yesu Kristo. Baraka kuu zikawe katika maisha kuanzia saa hii. Baba, asante, asante Mungu Baba mwenye rehema, natuma tena Yesu Kristo. Hakuna nguvu za adui zitakazoingilia baraka yoyote na muujiza wowote utakaotokea kwa maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Natuma security kulinda, kulinda, kulinda uzazi wa muujiza, kulinda watoto wa muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akatende na kuzidi. Jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe mpenyo kwa jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo umesadiki na kuamini kufuatana na ujumbe wa leo, Bwana aanze kukuonyesha kwanza wewe ishara kamili na miujiza kamili ikitokea katika maisha yako. Baba, ninakushukuru. Asante mwana wa Mungu. Inua mikono yako, anza kushukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa kuwa Mungu utanifanya kuwa ushuhuda katika mwaka huu, utanifanya kuwa na ushuhuda katika mwaka huu, kama ulivyotabiri, kama ulivyonena, na yakafanyika hivyo katika maisha yangu. Bwana asante kutenda, asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Kristo. Asante mwana wa Mungu, asante mfalme mkuu, asante Baba wa rehema, asante Mungu wa uzima. Basi tukae ndugu zangu, leo ni siku ya kutoa sadaka yetu ya shukurani. Tunatoa sadaka kwa ajili ya kushukuru kwa matendo makuu ambayo tayari Mungu amekwisha kutufanyia. Kwa hiyo tunaomba kikapu cha sadaka kiwekwe hapa mbele, ndiyo sadaka ya pekee tutakayoitoa kwa siku ya leo, wakati kwaya wakitupa wimbo mmoja, wakitupa wimbo mmoja,